Niongee jambo moja kuhusiana na mkurugenzi wetu. Mkurugenzi wetu Mwalimu Madam Susan Nusu, yeye kuna namna mimi ninavyomfahamu. Mimi kabla sijateuliwa kuwa afisa elimu mkoa, nilikuwa afisa elimu msingi Manispaa Musoma, mkoa wa Mara. Na mwaka 2018 ndipo nikateuliwa kuwa afisa elimu wa mkoa wa Morogoro. Mwenzangu huyu mkuu wangu yeye alikuwa afisa elimu wa mkoa Tabora. Kusema ukweli, naongea kutoka moyoni, amekuwa msaada wangu mkubwa. Unajua unapoingia mgeni, kuku mgeni hakosi kamba mguuni. Nilikuwa napata shida kuweka mambo ya kiafisa elimu. Mara nyingi nilikuwa nakimbilia kwa Madam. Madam Nusu, hapa nafanyaje? Nafanyaje? Na mara zote alikuwa akinisaidia na mpaka sasa niko hapa. Kwa hiyo namshukuru sana kwa niaba sana sana sana. Na hapa alipoteuliwa kuwa mkurugenzi ofisi ya TAMISEMI, nilifurahi na nikasema kweli anastahili. Mpigeni makofi. Sifa yake kubwa, na malizia hapa, yeye ni mtu wa motisha kwa matokeo chanya. Mimi ndivyo ninavyomjua. Ni mtu wa motisha kwa matokeo chanya. Yaani ndivyo alivyo. Anaweka motisha. Yaani hata akiwa mahali anapenda kuweka motisha, motisha watu tufanye vizuri ili matokeo chanya kwa maendeleo na performance iweze kuwa vizuri. Hiyo ni sifa yake kubwa. Na nimemchukulia, nitaiongea hii, inawezekana mwenyewe sijawahi kumwambia, lakini huwa naiona hivyo na naichukua hivyo. Huyu ana sifa ambazo ana S4. Ana S4. Nyi wenyewe mtaniambia baadaye nikishamaliza hizo S4. Anazo S4. Ya kwanza, S ya kwanza, yuko smart kabisa. Na yani tangu nimemfahamu anaponiongoza yuko smart kwenye kuvaa, kwenye kuongea, yuko smart, yani ni msafi na huwa napenda jinsi anavyokuwa. Yuko smart, S ya kwanza. Yuko smart. S ya pili ni sharp. Mmeona mjaona? Yes, pigeni makofi. Yuko sharp. Yaani akifika mahali ameshasema hiki, ameshaondoka. Yaani kama ukizubazuba ameshakuacha, yeye amemaliza alichojua. Very sharp. Kwa kweli mimi hiyo naipenda. Fika mahali ameshaelewa, kabla hujasema ameshaona, sharp. Na mimi hicho najifunza kutoka kwake. Halafu cha tatu ni social. S.
Ni kweli.
Social, umemuona? Ndio. Na kiongozi lazima uwe hivyo. Kwa sababu anatuongoza, lazima ni mtu wa watu anatuongoza. Sawa. Kwa hiyo ninafurahi sana. Nimalize S ya mwisho. Hii S ya mwisho hii mimi nimemweka hivyo. Kuna kitu kinaitwa software kit. Ana software kit. Software kit. Mnajua software kits? Software kits ni ujuzi wa vitu mbalimbali. Yaani ujuzi, jinsi mtu anavyoonekana, anavyoongea, ana ujuzi wa kuongea, ana ujuzi wa kutambua watu, ana ujuzi kujua wapi kuna upungufu, wapi kuna nyongeza. Yaani ana software kits, vile vitu mbalimbali ambavyo mtu anavyo, Mungu amemjalia, vingine amesoma, vingine jamii imemfundisha, anavyo vingi sana ambavyo tunaweza kujifunza kwake. Huwa tunaviita software kits. Software kits vinatumika ni vitu vya kiakili, kujua vitu mbalimbali, uwe yani kuwa na maarifa na ujuzi. Hardware ni vitu vigumu vigumu kama ujenzi. Software kit ni ujuzi mbalimbali. Kwa hiyo hizo ndio S4, S4 alizonazo Madam Nusu. Sasa asante sana. Ninapoenda kuongea jambo hili, tumepata bahati kuletewa mtu ambaye ana sifa hizo zote. Ameshatueleza mengi. Maana yake ni kwamba tunapoletewa maelekezo na maagizo, dawa yake ni utekelezaji. Hakuna mjadala. Huyu ni mkuu wangu, ameleta maelekezo. Jibu lake ni kufanya nini? Kutekeleza. Hakuna mjadala. Kwa kweli nikushukuru kwa kuja, niombe radhi kwa yote yaliyotokea.
Kwamba tuliweka watoto chini, hiyo haipingiki, walionekana. Niombe sasa mabadiliko. Mkuu wa shule, mwalimu mkuu, mratibu elimu kata, afisa elimu, naomba tubadilike ili shule zetu ziweze kufanya kazi kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu, kwa sababu hairuhusiwi watoto wetu kukaa chini na maelekezo yanasema hivyo. Kwa hiyo unapokaa chini ile sio jambo zuri. Kwa hiyo tumelichukua hilo pamoja na mimi afisa elimu mkoa na maafisa taaluma wenzangu, elimu watu wazima, na tunaahidi mbele yako mkuu wetu mkurugenzi, tutafanya sasa ufuatiliaji wa kina nikishirikiana na afisa elimu mwenzangu kujua shule zote na afisa ya elimu wa kata na wakuu wa shule wote, tujue shule zote kwa karibu. Tutaongeza mawasiliano kwa sababu imeonekana kwamba mawasiliano yetu yamekuwa hafifu kidogo, ili tupate kila wiki maendeleo ya shuleni yanaendaje. Na naomba hilo jamani, tuamke, kwa sababu haya nayaongea ni kwa niaba ya shule zote mkoa mzima, shule zote, wakuu wa shule, walimu wakuu. Ninaomba kila wiki tu tunapata maendeleo, taarifa za matukio na maendeleo shuleni, jinsi ambavyo wanafunzi wanapata taratibu na walimu wanapata taratibu, sheria na kanuni. Na niombe sasa afisa elimu, elekeza waratibu elimu kata kule chini, elekeza wakuu wa shule, walimu wakuu, nafikisha hizi salamu kwa afisa elimu sekondari kwamba hii shule leo imekuwa kama chachu tulipopata mgeni, tuamke mkoa mzima, isiwe shule hii tu, kwa sababu najua na shule zingine wana mapungufu. Yule aliyetoa matokeo ya hapa imekuwa kama kioo cha kutuonyesha jinsi tulivyo. Kwa hiyo tuamke sasa, ili kwamba tutakapopata maendeleo katika shule hii, halmashauri hii na halmashauri zingine zote, mkoa mzima utaamka.
Nimefurahi sana kwa sifa nyingi na nimefurahi hapa, afadhali nimesifiwa kabla sijafa. Watu tumezoea marehemu anasifiwa akishakufa. Marehemu huyu alikuwa na S4. Marehemu huyu. Hapana. Mimi nimeshukuru kwamba angalau nimejijua, hata nikizimika kesho najua naondoka nikiwa katika staili gani. Lakini mimi nikawa nimefikiri labda zile S4 zinatokana na majina yangu. Maana mimi naitwa Susana, nikajua ni Su ya kwanza na saa. Alafu huku kwenye nusu ina double S. Nikajua labda ndio S. Kumbe kulikuwa na tafsiri nyingine. Nashukuru sana kwa yote na nafikiri tumshukuru Mwenyezi Mungu anayetupa vipaji hivi na tuwatakie kila laheri katika kazi. Mkuu wa shule, wewe ni mgeni hapa, lakini sisi tuna taarifa zako hata kule ulikotoka. Sisi tunataka hapa ufanye tofauti na ulivyokuwa unafanya kule. Sijui unanielewa? Na nisema haya mbele ya wenzio. Sisi tunakujua wewe hata kabla hujaja hapa. Kwa hiyo tunaomba kuja kwako Mlali iwe ni historia tofauti. Watu ala, hivi kumbe yule jamaa akibadilishwa mazingira anabadilika. Tunataka hapa utuonyeshe ukuu wa shule uliokomaa.
Sawa.